Tutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, na kutakia amani ya Yesu Kristo mfalme na baba yetu, yeye aliye sababu ya sisi kuishi ndani ya ufalme wake. Kwa hiyo karibuni sana katika programu hii maalum, na kama kawaida basi tumekuwa na mfululizo wa kipindi hiki kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo tunapokwenda ni sehemu ya 19, na tunazungumzia kwa habari ya tofauti ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Maarufu wengi wanatumia neno Mungu, lakini ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na moja kwa moja katika kukuendeshea au kuletea programu hii katika sehemu hii ya 18 utakuwa nami balozi wa ufalme wa mbinguni nikiwa nawakilisha serikali ya mbinguni hapa duniani. Naitwa Dr. Godwin Gunewe. Naomba tafadhali karibu sana tuendelee kujifunza na usiondoe channel hii, kaa hapo hapo ulipo, na unaweza ukamwalika pia na mwenzako ili tuendelee kujifunza habari za maisha, maisha yale ambayo tumekusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, siri ambayo ilifichwa kwa takriban kuanzia karne ya pili Warumi walipoanzisha dini ya Ukristo, ikaja dini ya Uislamu karne ya tano, zikazaliwa madhehebu yaliyo katika kutoka kwenye dini ya Kirumi, madhehebu ya Kiprotestanti, yakaja pia madhehebu mengine mengine mengi mpaka ya Upentekoste na mpaka na madhehebu mengine kuzaliwa. Hii asili ya ufalme iliondolewa, lakini nyakati za mwisho hivi karne hii ya 21 sasa inarudishwa tena sawasawa na unabii ambao alitoa Mfalme Yesu karne ya kwanza, akasema baada ya yale manabii wa uongo, akasema injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni kote kwa udhihirisho, yani demonstration, ushuhuda. Watu watashuhudia kingdom lifestyle, maisha ya ufalme, na watashuhudia ile kazi ya msalaba aliyofanya ilivyorejesha maisha ya kifalme wazi wazi, kisha italeta utoshelevu wa kimbingu, alafu mwishoni ndipo ule mwisho utakapofika, kwa maana kwamba eklesia itachukuliwa. Kuna kitu kinaitwa harpazo, nitaifafanua kwa mbeleni katika episode zinazofuata. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ni muhimu sana kufuatilia elimu hii ya muhimu, na kipaumbele cha kwanza ni elimu ya ufalme. Usijifunze elimu zozote zile zaidi ya elimu ya ufalme. Ni elimu itakayokupa maisha, lakini hakuna ukweli wowote ambao unaweza kukupa utulivu na maisha zaidi ya ukweli kuhusu ufalme. Huu ni ukweli ambao haujajaribiwa duniani. This is the only truth which has never been tested. Na iliachwa uongo utangulie kwanza, uwezi watangulie kwanza, alafu mwisho sasa uje ule ukweli ambao ni elimu ya ufalme. Ndio maana unapojifunza elimu ya ufalme, utasikia kuna utoshelevu na amani ambayo hujapata kuiona maishani mwako mote, kwa sababu sisi ni watawala kwa asili. Baba yetu alituzaa kwa ajili ya kuitawala dunia. Nazungumzia wale ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, the book of life. Hawa ndio watawala, walikusudiwa kutawala. Ndani mwao kuna rulership DNA au deoxyribonucleic acid, vile vinasaba vya kiutawala. Yani tumeletwa kwa ajili ya kutawala dunia, kuidhibiti dunia, kila kitu, wanyama, mimea, mifugo, kila situation, kwa sababu sisi ndio mamlaka ya juu duniani, ultimate authority, kama wafalme na malkia ambao tumetumwa kutawala duniani. Kwa hiyo ndio maana ukituletea elimu nje ya sisi kuidhibiti dunia sawasawa na mpango wa serikali ya mbinguni katika Mwanzo 1:26, hatupati utoshelevu nje ya hiyo elimu. Ndio maana tafadhali sana jikite sana kufanya utafiti juu ya ufalme pamoja na mfumo mzima wa sheria katika hii ufalme au katika hii nchi, sawa sawa na vile ambavyo mfalme Yesu alisema katika Mathayo 6:33. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kuelewa. Leo ikiwa basi tunaingia katika sehemu ya 19, na wiki iliyopita tulikuwa na sehemu ya 18, nilijaribu kutoa dhana mbalimbali zinazoweza kukusaidia kuweza kuelewa ufalme kwa upana sana. Tunaendelea Kufafanua na kuchambua ufalme. Elimu hii ni pana, ni elimu ambayo inachukua zaidi hata ya miaka 50 kujifunza habari za nchi, kama vile ambavyo utaambiwa kujifunza habari ya Tanzania utachukua muda mrefu sana. Mfalme Yesu aliweza kufanya kazi almost miaka 3.5 akifundisha habari za ufalme, lakini bado alikuwa hajamaliza kwa sababu ni elimu pana, mpaka akasema nina mengi ya kuambia, lakini kwa sasa hivi hamtaweza kuyastahimili kuelewa kwa sababu ni mengi, lakini namleta mwenzangu Parakletos, msaidizi mwenzangu mwingine, msaidizi mwingine ambaye ni mwenye nguvu, mtawala mwenzangu, mfalme Roho Mtakatifu. Yeye atakuwa pamoja nanyi ndani, yeye atawapeleka kwenye right information, kwenye taarifa sahihi, kwenye kweli yote kuhusiana na ufalme. Atawafundisha kwa sababu elimu ya ufalme ni maisha ya kila siku. Yeye ndio atawaelekeza kila kitu, kwa sababu mnahitaji kuelekezwa maisha kila siku. Yeye atakaa ndani mwenu maisha yenu yote. Unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuona hii elimu ni pana na ndefu, sio elimu ya siku moja siku mbili, na haitoshi kufundisha kwenye hizi episode. Ndio maana ni muhimu sana ukapata vitabu, vitakusaidia sana. Kwa mfano kuna vitabu, nimeandika vitabu zaidi ya 100 vya ufalme, lakini ziko package za kuanzia vitabu 6 vitakusaidia sana kuelewa ufalme, na hakikisha ukosi vitabu hii. Kuna kitabu cha kwanza, ujue ufalme wa Yahweh Elohim. Cha pili, ijue habari njema injili ya kweli iliyopotea tangu karne ya pili baada ya Kristo. Lakini kitabu cha tatu, sheria za ufalme wa Yahweh Elohim, ujue sheria, mfumo wa sheria, Dikaios ni haki. Lakini kingine ni jinsi ya kugundua na kutumikia kusudi lako ndani ya ufalme. Kila mtoto wa Elohim amekuja kutumikia kusudi lake, na hilo kusudi ndio kazi yake itakuja kupimwa. Hautapimwa kwa kutumikia dini au dhehebu chochote, unatumikia kusudi lako, na ndilo kazi ya hiyo kusudi lako ndio utakalokuja kupimwa. Lakini kitabu kingine, jinsi ufalme unavyotafsiri mtoto wa Elohim, ndoa, kazi, elimu, kuabudu, dhana mbalimbali ambazo zimepotoshwa kwa muda mrefu, nimejaribu kuzirekebisha kwa mtazamo uliokusudiwa tangia mwanzo. Lakini cha mwisho ni jinsi dunia ilivyodanganywa, mama wa makaba na mnyama mwekundu, na inafafanua jinsi gani kuna watu walidanganya dunia na walitumiwa na mnyama mwekundu shetani kuipotosha dunia. Kwa hiyo na huyu si mwingine ni mama wa makaba au anaitwa Babeli mkuu, au anaitwa kahaba mkuu. Nitakuja kumfafanua siku zijazo mbeleni. Lakini pia kuna katiba ya ufalme ambayo tumeitafsiri kwa tafsiri nzuri kutoka lugha za asili. Kuna mtu mmoja akasema, unajua tafsiri ziko tafsiri kama SUV, tafsiri nzuri. Nataka nikwambie Biblia zote za Kiswahili tafsiri mpaka zote za Kiingereza, kuna maneno mengi sana, yote asilimia kubwa ni maneno yamepotoshwa. Na ndio maana siku tukipata neema, kama kuna watu wanaweza kupata neema ya kufadhili kipindi maalum cha kuchambua katiba ya Biblia, mimi nikatoa ufafanuzi wa neno kwa neno kuanzia mwanzo mpaka Malaki kwa lugha ya Kiebrania neno kwa neno, alafu nikatoa ufafanuzi wa neno kwa neno maandiko yote kutoka Mathayo mpaka Malaki, kutoka Mathayo mpaka Ufunuo. Hizo Biblia zote duniani utazitupa chini, utazichoma moto, kwa sababu hutostahimili uongo uliopitishwa wa viwango vya juu sana, na ndio maana hakuna iliyo sahihi. Ndio maana tulikaa tukakwenda neno kwa neno. Kwa sehemu kubwa unaweza kupata yale maneno ya asili yaliyotumika. Kwa hiyo tunapokuambia kitu kama hiko, hauhitaji kuwa mbishi. Jifunze kuwa mtafiti, jifunze kuwa na mtu mwenye reasoning, kwa sababu sisi ni rational beings, tunafanya reasoning. Ni muhimu sana hilo kulielewa. Kwa hiyo pata kopi yako ya toleo la ufalme, utahakikisha kile ninachokuambia, alafu fananisha na hiyo ulionayo unayeamini, alafu utagundua uongo uliopo katika hicho ulichonacho. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Lakini kabla tujaendelea kufafanua kile tulichokusudia leo, naomba sana baadhi ya watu msiwe pesi kujaji. Hebu jifunzeni kuwa kama watu wa Beroya. Unajua unapokuwa kwenye dini, dini ni aina fulani ya propaganda. Yaani propaganda ni kitu unachotumika kama kubypass reasoning ability. Dini unazaliwa ukiwa umo, kwa hiyo uwezo wa kufikiria unakuwa huna. Kwa hiyo kila kitu unakipokea kwa asili bila kufikiria, bila reasoning. Sasa mtu wote wa dini au madhehebu waliokuwa kwenye dini na madhehebu huwa hawafikiri, hawafanyi reasoning. Hebu jifunzeni kuwa watafiti kama watu wa Beroya. Napotoa changamoto fulani juu ya makosa yaliyopo kwenye dini na dhehebu, kimaandiko, mfumo wote, usipaniki. Kaa mezani, tukae mezani, tuchakate. Tumia reasoning, usikurupuke. Tumia reasoning. Wewe umepewa rational being, wewe umeumbwa sawa copyright kama Baba mbinguni. Sasa lazima uwe na uwezo wa kufikiria nini sahihi. Wengi mmeingia kwenye dini Mmekalilishwa. Hutaki kukalili, lazima uwe mtu ambaye unafanya reasoning, unakuwa kama na hekima watu wa Beroya ya kwanza kuchambua nini sahihi, usikurupuke. Kwa hiyo usije ukapoteza ukweli ambao ulikusudiwa baadaye ukaja kujuta. Naomba hilo ni la muhimu sana na la msingi. Sasa leo katika episode ya 19 naomba niendelee kufafanua at least vitu vya msingi vinaweza kukusaidia kuweza kuelewa ufalme wa Elohim kwa upana sana. Unaposema ufalme, ufalme ni nchi, ni serikali, inaitwa monarchical government. Kwa hiyo unaweza kufuatilia episode za nyuma ili uweze kuelewa maana halisi ya ufalme na dini ni kitu gani. Kwa hiyo dini ni kikundi tu vya watu walioanzisha na wakaamua tu kuamini kitu fulani na mafundisho, sio nchi wala sio serikali. Ni vikundi ambavyo vinajengwa na vingi sana vinaendeshwa kwa fedha, uwezo wa kifedha unaendesha dini. Lakini nchi ipo pale kisheria, nchi ina jeshi, ina serikali, ina katiba, ina ardhi. Kwa hiyo ndio ufalme. Ufalme ulishaumba mbingu na dunia, ardhi yake, una jeshi kubwa la malaika. Watawala wako watatu kwa jumla wanaitwa Yahweh Elohim, wana raia, wana kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuelewa, utafuatilia episode zilizopita. Sasa kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia programu hii, tafadhali utakuwa na maswali mengi. Naomba usiulize swali kwanza kwa sababu utatuchanganya. Hebu nenda kwanza YouTube account ya Star TV. Kuna episode ya kwanza mpaka ya 18 na hii ya leo ya 19. Nenda fuatilia somo la kwanza bila kuona uvivu, nenda tu kwa hatua kwa hatua. Kuwa mvumilivu, sikiliza kwa jicho kubwa la kiufalme. Alafu ukitoka hapo unaweza kupata majibu mengi, na kama utakosa basi unaweza kuniuliza, lakini mengi tumeyajibu huko. Kwa hiyo wewe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia kipindi hiki, tafadhali naomba rudi kuangalia YouTube account, andika tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, yatakuja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 18 na hii ya 19. Lakini pia kwa ufafanuzi wa masomo mengine unaweza ukaangalia uka Google YouTube Dr. Godwin Gunewe, utakuta kuna mafundisho mengi ya ufalme. Lakini pia andika muulize Dr. Godwin Gunewe, yatakuja YouTube ya kutosha, yatakusaidia kwa ajili ya kupata angalau msaada mkubwa wa kuweza kujua ufalme. Lakini kubwa zaidi, Watanzania jifunzeni kusoma vitabu. Mnataka maarifa lakini hamtaki kulipa gharama kwenye kupata vitabu na kuvisoma. Tafuteni vitabu. Vitabu ni take away ambayo mtu amejaza vitu vingi kwa wingi. Hii lisali moja halitoshi kukutosheleza. Jifunze kulipa gharama. Usione watu sisi tuna maarifa, tumelipa gharama katika maeneo mengi, na hii ndio siri ya kuwa na ufunguo wa maarifa. Unakuwa sio mvivu wa kupata maarifa kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Sasa leo ninaomba nifafanue concept mbalimbali ambazo inawezekana usizielewe kwenye katiba ya ufalme, ambazo concept hizi ni muhimu sana kuweza kuzijua ili zikusaidie kwa ajili ya kuelewa ufalme. Hii katiba ya ufalme maarufu kama Biblia imeandikwa katika ladha mbalimbali za kiuandishi. Wametumia kitu kama parable. Waisraeli wana fasihi moja inaitwa parable, ni hadithi fupi zenye zilizoficha maana. Maanake muhusika ndo anaweza kupata ile maana kwa ajili ya kuficha yule asiyehusika. Ndio maana Bwana Yesu alitumia sana parable ili lengo watoto waweze kupata zile siri za ufalme, kwa sababu elimu ya ufalme imelenga zaidi watoto, na watoto ndio wanaoelewa, wao wamejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wengine kama sio mtoto hajajaliwa kuzijua siri za ufalme. Sasa usiniulize kwa nini, hiyo ni mipango yao, ni matakwa yao, serikali ya mbinguni wanajua wenyewe, lakini hilo ni la msingi. Lakini imetumika nahau mbalimbali. Bwana Yesu ametumia nahau, lakini pia ametumia serikali ya mbinguni iliamua kuliandaa taifa la Israeli, wakawatengenezea tamaduni mbalimbali. Zile tamaduni mbalimbali walizitengeneza kwa Waisraeli, lengo hasa, maana ile taifa waliliandaa wao kwa muda mrefu toka Misri kuja mpaka kule, lengo hasa kuwatengenezea kacha ambazo zingeweza kusaidia kuja kuelezea au kuwasilisha ufalme kwa uzuri sana. Na ndio maana hilo ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana ili uweze kuijua katiba ya ufalme vizuri, lazima pia ujifunze tamaduni za Waisraeli, kwa sababu zimebeba alama kubwa au sign kubwa au ishara kubwa sana ya kile kilichokusudiwa ndani ya ufalme. Mojawapo, kwa mfano, kuna tamaduni moja ambao watu wengi sana hawajaijua. Kwa mfano, Bwana Yesu wakati wanamletea yule mwanamke ambaye ni kuzini, alikuwa anaandika chini. Sasa watu wa dini, wana theolojia, wanafundisha uongo mwingi. Hivi vitu hamwezi kuvijua mpaka Uwe raia wa ufalme na ujifunze. Hii katiba inatafsiriwa mpaka uwe na kingdom mentality, tutazama ufalme. Huwezi kuijua kwenye theolojia. Sasa ngoja nikupe ufafanuzi wa kile kilichotokea pale. Ukisoma hapa Yohana 8:3 hadi 8 anasema walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa akizini, wakamsimamisha katikati ya umati wa watu wote, wakamwambia Yesu, Mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akizini. Katika sheria Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii mpaka wafe. Sasa wewe wasemaje? Walimuuliza swali hili kama mtego ili wapate sababu ya kumshtaki. Unaona, lakini Yesu akainama akaanza kuandika ardhini kwa kidole chake. Walipoendelea kumuuliza, akainuka akawaambia, kama kuna mtu yeyote miongoni mwenu ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena na kuandika ardhini. Waliposikia haya, wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wakianza wazee hadi Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama mbele yake. Yesu akainuka na kumwambia, wako wapi wale waliokuwa wanakuhukumu kuwa mwenye hatia? Yule mwanamke akajibu, hakuna hata mmoja, Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, nenda zako, kuanzia sasa usitende dhambi tena. Si. Sasa unaweza kuuliza kwa nini mfalme Yesu alikuwa anaandika hivi? Vyote ni tamaduni, yani lazima uende kwenye tamaduni. Mimi nimejifunza tamaduni zote za Waisraeli za zamani, na ndio maana zinanipa mwanga mkubwa sana wa kujua nini. Lakini pia serikali ya mbinguni pia inanifundisha vitu vingi, lakini pia nina walimu marabi kutoka Israeli wengi na kusanya kupitia serikali ya mbinguni kujua hivi vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza. Sasa kwa nini aliandika chini? Ile ni tamaduni, alikuwa anaandika, alikuwa ana reflect culture. Kuna tamaduni ya zamani sana kabla hata mfalme Yesu hajakuja ilikuwepo kwa Waisraeli. Hii tamaduni ilikuwa ni kwamba ukiwa kuna mtu amekuonea au kuna mtu anamuonea mtu fulani, wao walichokuwa wanafanya, walikuwa unachukua jina la huyo mtu alafu unaandika chini. Kama aliyekuonea ni Asani Juma, unaandika chini Asani Juma. Sasa kwa nini unaandika jina lake? Ni tamaduni, wao waliamini kabisa kwamba lile jina unapoliandika chini kwenye mchanga, mara nyingi upepo unapokuja unapuliza ule mchanga, unaendelea kufuta lile jina, yani kama vile ule mchanga unaendelea kufuta lile jina ulilochora kwenye mchanga. So lile jina linavyozidi kufutwa, maana yake ni kwamba na huyu mtu anakuwa anaingia kwenye laana, naye kama anafutwa kupewa hukumu na mzee wa mbinguni. Hii tamaduni wametembea nayo muda mrefu sana kama judgment, na ndio maana Yeremia alikuwa amezungumza kitu kama hiki katika Yeremia 17:13. Anasema e Yawe, Yeremia 17:13, nasoma toleo la ufalme. E Yawe, anasema uliye tumaini la Israeli, anasema wote wakuachao wataaibika, wale wanaogeuka mbali nawe wataandikwa kwenye mchanga, kwa sababu wamemwacha Yawe, chemchemi ya maji yaliyo hai. Unaweza kuona wale wote ambao wameenda kinyume na Yawe wataandikwa kwenye mchanga. Ilikuwa ni tamaduni zao, mtu yote ambaye anakuwa mwovu hataki kwenda sawa sawa na sheria za Yawe, hataki. Kwa hiyo ilikuwa rahisi walikuwa wanaandika majina yao kwenye mchanga. Kwa hiyo ule upepo kama laana hivi, ule upepo unavyozidi kupuliza kwa muda, baadaye jina lake linafutika, inakuwa kama vile ni laana. Ni tamaduni. Kwa mfalme Yesu alikuwa anaishi ile anatumia ile tamaduni. Ndio maana wakati anaandika hawa watu waliomjia, sio kwamba walikuwa Bwana Yesu hawajui, walikuwa Bwana Yesu anawajua, anajua mmoja mmoja, kwa sababu walikuja pale kwa ajili ya kumjaribu. Ni watu ambao wamekuwa nao kwenye masunagogi haya, na yeye alikuwa anaenda pia kufundisha, kugeuza ule upotofu kwenye masunagogi, anakwenda kule anapewa nafasi ya kufundisha. Kwa hiyo anajuana nao. Kwa hiyo walipomletea kumjaribu, sasa yeye ndio muumba mbingu na nchi, anajua mioyo yao. Yeye akaanza kuwa anaandika majina yao, anaandika majina yao moja mmoja. Sasa wale walimuelewa nini anafanya, ndio maana mmoja mmoja akatoka nduki, kwa sababu alijua mfalme Yesu anafanya kitu gani, kwamba ninyi mnamuonea kwa sababu mmemleta hapa kiunafiki. Of course kwa sheria ya Musa ilikuwa kipindi kile ni kwamba mwanamke anapozini alikuwa anajaribu kuwekewa maji fulani yanaitwa kama maji ya laana, ili apate uchungu. Kama mezini basi tumbo litavimba, na akitoka hapo anakuwa anapigwa kwa mawe.
Lakini umeona, na Yahweh Elohim akasema kwa mwanamume haitakuwa hivyo, alikataza kufanyika hivyo kwa wanaume. Ndio maana pale walimleta mwanamke. Iko kwenye Torati. Nafikiri kama mtu atahitaji naweza nikampa maandiko baadaye, lakini saizi sio kusudi langu zaidi. Kusudi langu ni kuelezea hii tamaduni. Kwa hii ilikuwa ni tamaduni, ni culture ya kuandika jina la mtu anayefanya vitu kwa unafiki kinyume na taratibu za yeye kuandikwa katika mchanga. Ndio hasa ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Lakini kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawaelewi. Kuna ndoa za zamani za Kiyahudi. Ndoa ya zamani ni ancient marriage rites, yani zile tamaduni za ndoa zamani ilitengenezwa kuja kuakisi kile ambacho Mfalme Yesu angekuja kukifundisha sasa hivi. Ndio maana watu wengi huwa wanajiuliza, kwa mfano Bwana Yesu anaposema katika Yohana 14:2-3, anasema katika makao, wametumia neno oikia Kigreek, ya baba yangu kuna nyumba monai nyingi. Unaona? Anasema kama isinge kwa hivyo kwamba nyumbani mwa baba yangu hakuna uhakika wa nyumba, basi kusingekuwa na haja ya kuambia kwamba nakwenda kuandalia mahali topon. Unaona? Huko ametumia neno makao kwa maana oikia, hapa nakwenda kuandalia mahali topon Kigiriki. Anasema kwa ajili yenu, nami nikienda na kuandalia mahali topon, nitarudi tena ili tuwe na mahusiano ya karibu na uwazi, kwa kusudi kwamba mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Sasa hapa watu wengi wanatafsiri kwamba Bwana Yesu anakuja kutuchukua twende tukakae mbinguni tupate makao ya milele. Hakuna mwanadamu anaweza, watoto wa Elohim hawezi kuishi mbinguni milele. Ni kwa sababu huelewi protokali za kiufalme, ndio maana dini zimekufundisha uongo. Lakini ngoja nikupe ukweli. Hapa anazungumzia kwamba ninakwenda kuandalia eneo, wametumia neno topon, lakini anasema nyumbani mwa baba yangu kuna monai nyingi, mansions, majengo, nyumba za kutosha kule, makazi ya kutosha, unaona. Lakini anasema lakini mimi nakwenda kuandalia topon, sio katika haya makao, nakwenda kuandalia topon. Maana yake ni kwamba sisi watoto wa Elohim kwa asili kule hatukuwahi kuwa na makao. Kwa anakwenda kutuandalia eneo maalum kwa ajili ya tukio maalum ambalo akija sasa anasema, ametumia neno la Kiingereza ambalo limeakisi kwenye Kigiriki, I will receive you to myself. Yani nikija I will receive you to myself. Hii ni nahau, ni lugha ya picha iliyotumika, ni nahau. Maana yake ni kwamba tutakuwa na mahusiano halisi, kwa sababu sisi tangu Bwana Yesu awepo miaka 2000 iliyopita, tangu karne ya kwanza ambayo mpaka leo miaka 2000, mitume kina Paulo kina Petro walikuwa nao pamoja, walimuona live hivi. Sisi wengine wote tunamwamini Mfalme Yesu kwa imani, hatujakuwa na mahusiano naye ya karibu hii physically. Kwa hiyo hii ndio tukio pekee ambalo Bwana Yesu tunakwenda kuonana naye uso kwa uso na kupanga mkakati mzima wa maisha yanayoendelea kuhusiana na kwanza kuja kuitawala dunia miaka 1000 kama darasa la kivitendo kwa ajili ya kufundisha wanadamu namna ya kuitawala dunia baadaye, kabla hawajapewa dunia mpya kwa ajili ya kukaa milele. Kwa hiyo tutakuwa naye uso kwa uso halisi. Maanake mwanzo tumekuwa naye kwa imani, kwa uzalendo tu, kwa imani, lakini tutakuwa naye uso kwa uso. Hapa inazungumzia anakwenda kuandaa mahali topon. Hii mahali anayekwenda kuandaa kwa ajili ya nini? Hapa inazungumziwa kwa habari ya harusi ya mwana-kondoo. Yaani anakuja kutuchukua kwa ajili ya kwenda kuandaa, ameandaa kwenye kule mbinguni kuna sehemu maalum ameandaa, ataandaa pembeni kwa ajili ya kukaa na watoto wake wote atakaowachukua na wale waliokuwepo, kwa ajili kuwapa tuzo ya kazi waliofanya. Atawapa tuzo, taji, lakini pia atawapa mikakati miaka 7, alafu ndio tutakuja kurudi duniani mara ya pili kwa ajili ya kuja kuitawala dunia hii kwanza kabla haijaletwa dunia nyingine. Kwa hiyo anakwenda kuandaa eneo. Sasa hii concept inakuja kulingana na harusi za Waisraeli za zamani sana. Harusi hizi zilikuwa zinafanyikaje? Ndio maana kuna mahusiano makubwa ile andiko na hii Mathayo 24:36. Anasema hakuna ajuaye siku wala saa, hata malaika wa mbinguni hawajui, wala mwana, ila Baba peke yake. Ndio maana wengi wanasema sasa kama mwana hajui maana yake huyu sio Yahweh Elohim. Hujaelewa hapa alikuwa anazungumza kwa context ya harusi. Sasa ngoja nikupe utamu nikufafanulie. Naomba tafadhali nisikilize kwa jicho kubwa, maana kuna wengine unafafanua alafu wanapindisha. Nisikilize kwa jicho kubwa nikupe harusi za zamani za Waisraeli za kale sana Zilidisainiwa na mzee wa mbinguni ili kuja kuelezea ufalme vitu vingi kwa mbeleni. Kwa hiyo zililetwa kama ishara kwa kusudi sana. Sasa harusi zinakuwa hivi za Waisraeli. Let's say mimi nina baba yangu, mimi mtoto nataka nikaoe mke. Na kwa hiyo kinachofanyika, nikimpenda binti sehemu fulani kwenye nyumba fulani, tutatoka pale, nitaenda pale kuweza kwenda kutoa posa. Umeona? Sasa katika kutoa posa, huwa mara nyingi lazima kwa Israeli harusi zamani lazima uende na zawadi za tatu, zina majina ya Kiebrania, zawadi tatu. Na ukifika pale tunaanza kuelezea sasa, kuna wazee wanaanza kuelezea kwamba huyu kijana anataka anampenda binti amuoe kwenye nyumba yenu. Sasa hii familia anauliza kwanza, yule mtoto analetwa, anaulizwa pale, akikubali mtoto, yeah, wanachoangalia wazazi ni mtoto kukubali. Ndio jambo la msingi sana harusi za zamani za Waisraeli. Mtoto akikubali, wazazi nao wanaridhia, inapigwa parapanda, wanapiga hizi tarumbeta za pembe zinapigwa. Ndio maana Paulo alikuwa anasema parapanda ya mwisho. Sasa kuna parapanda ya kwanza, alikuwa anajaribu wote wanawasilisha ile harusi ya zamani, inapigwa ile panda ya kwanza, manake amepata posa. Manake ameposa mke. Na ndio sisi Kristo wakati alipokuja kurejesha ufalme alikuja kama vile kutuposa, manake kama ilipigwa parapanda ya kwanza. Kwa hiyo inapigwa parapanda pale. Sasa baada ya pale, kwa huyu mtoto sasa wa kike, huyu kijana wa kiume akiondoka, huyu mtoto wa kike anaitwa mwanamwali anayetaka sasa kuolewa. Kitu cha msingi huwa haruhusiwi kukutana na huyu mwanamume hata siku moja. Familia inamficha, na wajibu wa huyu mwanamke mwanamwali aliyeposwa, anatakiwa kuwa tayari kila wakati, na haruhusiwi kuambia ni lini huyu kijana atakuja. Ni kosa kwenye harusi za zamani za Waebrania. Haruhusiwi kuambiwa lini huyu bwana atakuja. Kwa hiyo familia inakuwa haijui. Kwa kinachotakiwa, huyu mwanamwali anatakiwa usiku na mchana ajiandae. Yaani anaweza akaamka usiku wa manane akaoga, akapaka mafuta, akawasha taa yake, anasubiria mume wake. Inawezekana labda akaja, kwa sababu ni lazima ashtukizwe. Akikutwa akiwa amejiandaa, manake ndio anaonekana ni mama mzuri wa familia, ndio anakwenda kupewa zawadi na anapewa na nini? Anapewa reward. Lakini asipojiandaa anaachwa. Kwa hiyo ndio maana ndoa zao za zamani zilikuwa zina masharti magumu, lakini zilikuwa kwa ajili ya kuwa train wanawake wawe smart wakati wote, wajiandae kuwa smart kila wakati. Kwa hiyo kabla hajaenda kule kuolewa, kwa hiyo ilikuwa hawezi kujua, hajui lini. Kwa hiyo wanajiandaa. Ndio maana hata Bwana Yesu akatoa parable ya ile wanawali wapumbavu, wanawali waliowasha taa zao, wengine walikuwa wamezima taa zao wakawa hawana mafuta. Ilikuwa yote ni wanajaribu kuwasilisha harusi zile za zamani za Waisraeli, ndio ilikuwa tafsiri. Kwa huyu mwanamwali anajiandaa, anamsubiria, haambiwi lini, ye kila wakati anatakiwa aoge, awe tayari, amejiandaa, ameshavaa vazi. Sasa na huyu kijana aliyeposa kwenye ile familia akirudi nyumbani, naye pia hatakiwi kujua lini atakwenda kwa yule mwanamke. Anayetakiwa kujua ni baba yake tu peke yake. Baba yake ndio anayepaswa kujua. Kwa nini anapaswa kujua? Baba yake, kwa Waisraeli wenzetu zamani, nyumba utakuta baba anakuwa na eneo kubwa, anajenga nyumba ya baba na mke wake, alafu watoto nao wanapaswa, wanapotaka kuoa wanapaswa kujenga pembeni ya ile nyumba pale. Kwa hiyo baba anachofanya, anamwangalia mtoto kufanya maandalizi yake. Kwa hiyo mtoto akirudi nyumbani, baba anampa eneo kwa ajili ya kuandaa makazi ya kukaa na mke wake, yani kwa ajili ya eneo somewhere. Na eneo lenyewe ambalo atakaa nao, ataliandaa linaitwa shofal. Shofal ni kama vyandarua fulani vimewekwa hivi, yani kama kitu fulani kamejengwa, mnaruhusiwa kukaa bwana harusi na bibi harusi kwa ajili ya kuanza kujuana, kuongea na kupanga. Mnapewa muda wa kutosha kuwa na intimacy ile ya ukaribu. Unaona? Kwa hiyo ndio eneo lile. Sasa baba anakuangalia namna unavyojiandaa, namna ya kukaa na mke wako, kumwandalia ile shofal. Sasa baba anakuobserve, akiona umejiandaa sasa anakushtukiza, anakuambia leo tunakwenda kumchukua mke wako kwa sababu umeshajiandaa. Kwa hiyo kinachofanyika, kwa hiyo kwa sababu amejiandaa yule kijana, baba anamwambia leo tunakwenda kumchukua mke wako. Sasa inapigwa parapanda ya mwisho. Kwa hiyo hii familia sasa inatoka, ndio anakwenda kwa yule mwanamke. Huyu mtoto anakuwa hajui. Sasa kinachofanyika, huyu mtoto kwa kipindi kama hiko anayetaka aliyeposa wa kiume, ukimuuliza Mwebrania wote akiwa katika hii hali, ukimuuliza ni lini utakwenda kumchukua mke wako, atakujibu wafanyakazi hawajui wala mwana hajui isipokuwa baba peke yake. Ndio concept. Ukimuuliza atakwambia hivyo, kwa sababu anawasilisha ile concept ya ndoa. Sasa na Bwana Yesu naye alikuwa anawaambia wanafunzi wale walipomuuliza lini utakuja kwako, alikuwa nao akaamua kutoa jibu, kwa maana siwaambii lini, ila kwa mfumo wa ndoa zetu anawaambia inakuwa hivi, mtoto anapoposa hatakiwi kujua lini atakwenda kumchukua mke wake, wala wafanyakazi hawataki kujua isipokuwa baba peke yake. Sio hakusema yeye hajui, aliwapa context ya zile ndoa. Jamani, kwa mtazamo wa ndoa zetu, mwana hataki kujua wala wafanyakazi isipokuwa baba peke yake. Naye pia akawaambia hivi, mwana hajui, hajasema mimi sijui, mwana hajui, malaika hajui isipokuwa baba peke yake. Kwa Bwana Yesu ni Yahweh Elohim, yupo katika headship ya wale watatu. Lolote linalofanyika lazima ajue. Kwa aliwapa context kwamba hatukutakiwa kujua lini atakuja kumchukua, kwa sababu ya ile tamaduni nzima ya ile harusi yao inavyofanya kazi ya kizamani. Kwa wale walimuelewa vizuri sana, kwa sababu aliwapa kwa context ile ya harusi zinavyofanyika. Kwa huyu mtoto atakapo ambiwa na babake kwenda, sasa inapigwa parapanda, mtoto anakwenda, akimkuta yule binti ambaye amemposa amejiandaa, hata kama ni usiku, anaweza kwenda hata usiku wa manane. Kwa hiyo akimkuta amejiandaa, inapigwa parapanda pale ya mwisho, wanafurahi. Huyu kijana anamchukua mwanamke, anaenda anampeleka pale kwenye ile eneo aliloandaa linaitwa shofal, ka eneo fulani wanakaa wawili tu. Ile shofal, wakishakaa wawili, anaanza kumuimbia mashairi, anamsifu, nimekukuta umejitunza, mashairi ya Kiebrania, nimekukuta wewe ni mwaminifu, nimekukuta umejiandaa, wewe ni mama bora, wewe ni mke bora. Unaona, anamuimbia mashairi. Ndio ilikuwa zinafanyika hivyo, na ndio maana context nzima ya Bwana Yesu kuja kutuandalia mahali haimaanishi anatuandalia kwenda kukaa mbinguni. Alikuwa anamaanisha ile shofal kwenye harusi, mwanakondoo, kuna Samuel anaandaa kwa ajili ya kuja kumchukua mke wake akae naye, ampe tuzo kwa sababu atakuta watoto wake wamefanya kazi nzuri. Ndio context ya hasa. Kwa hiyo sio kwamba unakwenda kukaa mbinguni milele, hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kulielewa. Sasa unaweza kuona hapo context ya harusi ya zamani, mzee wa mbinguni aliratibu Waisraeli wawe na tamaduni ya harusi ile ya zamani yenye mfumo huo, ili kuja kuwasilisha kile alichokikusudia. Hilo ni jambo la msingi sana. Ni sawa tu hata na Bwana Yesu aliposema akasema wache wafu wazike wafu wao. Akasema Bwana subiri nikamzike babangu. Akasema wache wafu wazike wafu wao. Sasa wengi wanafikiri labda kulikuwa na msiba. Hakukuwa na msiba pale. Kwa tamaduni za Waisraeli ziko hivi, ili mtoto aweze kuachana na baba yake, yani nyumba zao huwa zinajengwa, baba anapojenga hapa, watoto wanakuwa pembeni na wake zao. Kwa hiyo ili uweze, na lengo hasa mnamsubiria baba yenu afe mumzike, mkishamzika ndio anawagaia mali, kwa sababu Waisraeli wote kwa asili walifundishwa kuwa na mali, na mali wao wanaachia warithi watoto na wajukuu, na wanasema mtu mwema huacha urithi kwa ajili ya wana wanae. Waisraeli wote wamejifunza kuacha urithi kwa ajili ya watoto, sio sisi wa Afrika. Baba anaishi miaka 50 60, yeye ndo anategemea wewe mtunzi kijana wa miaka 20. Hiyo ni makosa. Huyu aliyeishi muda mrefu duniani ndo anatakiwa kuwa na mali, huyu wa miaka mifupi anatakiwa kuongezewa na wewe. Kwa hiyo unaona uvivu wa wazazi ndio unafanya mpaka umaskini hauishi Afrika. Mali inakusanywa na wazazi, zinakabidhiwa watoto, watoto wanakabidhiwa watoto, ndio kunakuwa na mliliko wa kusanyiko wa mali. Ndio maana wenzetu Asia, mpaka nchi zote za Asia Uarabuni wamejifunza hivyo, na ndio maana kule utajiri hauondoki. Sasa sisi utakuta mtoto wa miaka 20 eti anakuja kumsaidia baba yake wa miaka 60. Sasa wewe ukisaidia huku na hujapata chochote utaendelea lini? Kwa hiyo umaskini hauwezi kuisha. Utajiri ni kitu cha mkusanyiko wa kizazi. Mimi nakusanya utajiri kwa ajili ya watoto, na wapa usia watoto, na wagaia, na wapa mwendelezo. Watoto nao wanakusanya, wanakusanya. Sasa ukiwa unapata kidogo unakitupa nyuma, utakuwa tajiri. Ndio maana umaskini Afrika hauwezi kuishi, kwa sababu ya tamaduni zetu mbovu za wazee wetu. Walitupa tamaduni mbovu za kutufanya wao hawapambani, kwa hiyo wanakuwa hawana kitu, kwa hiyo sisi watoto tunawasaidia. Sasa unaweza ukasema labda Dr. Gunewe anafundisha watu kutosaidia wazazi.
Sasa issue sio kutomsaidia mzazi, issue ni kuelewa protokali ili kusaidia kizazi. Ndio maana nyinyi vijana wa siku hizi jifunzeni elimu ya ufalme, mpate utajiri, mwache utajiri kwa ajili ya watoto wenu. Ndio kanuni. Mtu mwema yoyote huacha urithi kwa ajili ya watoto wa watoto wake, kwa ajili ya wajukuu. Hiyo kitu ni protokali, ni muhimu sana kwa ajili ya kuliinua taifa. Sasa kwa Waisraeli wenzetu, naomba nirudi pale, wache wafizika wafu wao. Baba akikaa hapa mpaka akifa, akizikwa sasa, baba kabla hajakufa huwa anatoa urithi kabisa, anagawa, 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 afu anakufa. Alafu akishakufa baadaye wanachukua zile mali. Sasa wana uwezo wa kwenda kuanzisha miji, kukaa popote pale. Ila ukiondoka kabla baba hujamzika baba yako, maanake kabla hajakupa urithi, maanake hutapata share yoyote. Ndio maana kina Petro, kina Yohana waliondoka kwa baba yao kabla hata hawajamzika baba yao. Ndio maana akamwambia Bwana Yesu, tumeacha mashamba, nyumba, nini, sisi kwako tutapata nini? Kwa sababu kwa tamaduni zetu tukiacha wazazi kabla hatujawazika tutakosa mali zao. Sasa sisi tumekuja kwako, tutapata nini? Bwana Yesu akamwambia kwenye ufalme ni fire. Huku vile vitu ulivyoviacha huku unapata mara 100. Maana yake ni kwamba kama ukiwa na nyumba uliacha nyumba moja, huku nyumba 100. Na kama uliacha ndugu huku utapata mara 100, lakini pia na maisha yanayoendelea. Unaweza kuona. Na ndio maana watu wengi wameacha, wamekuwa wachungaji kwenye dini na madhehebu, wanaona umaskini unazidi. Wanasema sasa bwana, mbona ulisema mara 100? Hakuna mara 100 uipati kwenye dini na madhehebu. Mara 100 unaipata kwenye ufalme, ndio unapata mara 100, sio kwenye hizi dini na madhehebu, sio mpango wa serikali ya mbinguni. Kwa hiyo sasa huyu bwana alikuwa anamwambia Bwana Yesu, subiri nikamzike babangu. Maanake subiri sasa wakati ufike baba yangu aache urithi watu, tukamzike, tukishamzika sasa ndio nije nikufuate. Unaona? Sio kwamba kulikuwa kuna msiba. Kama ingekuwa babake amekufa pale, Bwana Yesu angeweza kumruhusu kuzika sema masaa mawili. Sio masaa mawili, angeweza lakini alikuwa anamaanisha kwamba yule alikuwa anasema subiri nikamzike babangu, subiri kwanza baba yangu afe nipate urithi wangu kwanza. Huyu alikuwa na ile anataka urithi kwa sababu ataukosa. Bwana Yesu akamwambia waache wafu wazike wafu wao. Maanake wote wanaonifuata mimi ni watu wenye maisha, wako hai, lakini hao wanaobaki ni watu wafu. Waache wazikane wenyewe huko. Huku kuna mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona bila kujua hizi tamaduni huwezi kuelewa, utafundisha uongo. Na ndio maana unaona elimu ya theolojia imefundisha uongo mkubwa sana. Na ndio maana bado nasema theolojia sio elimu iliyotoka mbinguni. Elimu ya ufalme ndio pekee ndio elimu iliyotoka mbinguni. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakwambia ukweli, sina sababu ya kukudanganya. Na nimekuwa profesa wa theolojia, ninaijua vizuri kuliko vile unavyofikiria. Na nimehakikishwa katika hili. Na ndio maana theolojia huwa haimpi mtu maisha wala haimfanyi mtu akakua. Inampa uongo mwingi ni elimu ilianzishwa na Warumi kwa ajili ya kuidanganya dunia. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu hapo umekwisha elewa context. Sasa wanadamu wale ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha, urithi wao ni dunia. Dunia ndio koloni walilodesainiwa kutawala. Ukisoma Mwanzo 1:26 Kiebrania inasema Vayomel Elohim, akasema Elohim, yani wenye nguvu watawala wale watatu. Na hase Adam Betsamen Kidmuten, anasema tumzae Adam au tumuumbe Adam. Sasa ukiona neno na hase Adam, tumfanye Adam, ukitumia neno Betsamen Kidmuten kwa Waebrania manake Betsamen Kidmuten, Kidmuten manake kwa taswira na nakala yetu Betsamen sawa sawa kama sisi tulivyo, ni nahau iliyokuwa inatumika zamani. Mtoto wote wa kumzaa kwa damu ni mtoto ambaye anazaliwa anaitwa Betsamen Kidmuten. Umetumia sura na mfano sio sahihi. Ndio maana kwenye Biblia chama cha Biblia umetumia neno Adamu akazaa wana kwa sura na mfano wake, maana hawa ni watoto wake wa damu. Ukisikia Yahweh anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano, ukisikia neno sura na mfano nao imewekwa katika mtu, imewekwa na hao, ujue kabisa huyo ni mtoto wa damu wa huyo mzazi. Kwa hiyo ina maana hapa kwa tafsiri nyingine, na tumzae Adam mtoto wetu. Anasema hivi Veidu virgari hayam, akawe veidu manake akawe mtawala wa kifalme. Inatokana na neno veirdu, inatokana na neno rada. Rada manake ni ufalme, kingdom Kiebrania. Sasa veirdu ni kitendo, akawe mtawala wa kifalme, kwa sababu ukisema akatawale, sasa haijulikani akatawale kidemokrasia, kidictatorship, lakini hii veirdu yani akawe mtawala wa kifalme. Anasema Vidgari Hayat, kwa samaki wa baharini, Uva Hashamaim, kwa ndege wa angani, Uva Behema, kwa wanyama wote. Anasema Uvkor Haaretz, akatawale dunia nzima. Uvkor Hermes, akatawale kila kinachotambaa chini ya ardhi, Al-Haaretz, na dunia nzima. Unaweza kuona Adamu hapa, watoto wa Yahweh Elohim wamekabidhiwa dunia kuwa kama eneo lao la kiutawala, kutawala kifalme. Brothers and sisters, hatukuja kuletewa dini, hatukuja kwa ajili ya kufanya mambo ya dini. Baba yetu alituzaa kuja kutawala kwenye hili koloni. Katiba iko wazi. Hebu tufunguke ufahamu. Mpango wa mzee ni sisi kuitawala dunia, kuwa watawala wa kifalme. Full stop and nothing else. Mwanzo 1:26 imeeleza vizuri Kiebrania. Kwa hilo ni jambo la msingi. Ndio maana hata Daudi alikwisha toa siri, akasema katika Zaburi ya 115:16, anasema mbingu zilizo juu sana ni mali ya Yahweh. Sasa mbingu zilizo juu ni mbingu gani? Mbingu zilizo juu, kuna mbingu tatu. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya tatu ndio iko juu. Hiyo ndio makao makuu ya ufalme. Paulo akasema namjua mtu mmoja alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika nini sijui, lakini alipelekwa mpaka mbingu ya tatu, third heaven. Dini nyingine, mafundisho mengine ya uovu wanasema kuna mbingu saba. Hayo ni mafundisho ya kishetani. Mbingu ziko tatu, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Paulo akasema nikapelekwa mpaka mbingu ya tatu, third heaven. Kule ndio palipo makao makuu ya ufalme, ndio headquarters, ndio kule baba kiti chake cha kifalme kilipo. Ukitoka dunia, kwenye ile dunia tuliokanyaga, unakwenda mpaka kwenye ozone layer. Kutoka kwenye ozone layer unakwenda billions of miles, billions, unakwenda kuna nyota, kuna unakwenda unakwenda unakwenda, ndio mbingu ya pili. Baada ya mbingu ya pili, billions of miles ya kwenye nyota pale, ndio unapoingia tatu, ndio inaitwa mbingu ya tatu, ndio kule headquarters, makao makuu ya ufalme. Na ndio maana hata Bwana Yesu alipokuwa na pale, alikuwa anakwenda headquarters, alikuwa amekata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio alikuwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, katiba iko wazi kabisa. Kwa hiyo sasa anasema hivi, mbingu zilizo juu sana, anasema the heavens are mbingu, the highest heaven, mbingu zilizo juu sana, ile mbingu ya tatu, anasema ni mali ya Yahweh. Lakini anasema lakini dunia amemkabidhi mwanadamu. Unaona, dunia amekabidhiwa mwanadamu. Zaburi ya 115:16. Tena ametumia neno la kisheria. Umeona, granted, amepewa kisheria kabisa mwanadamu. Kwa hiyo unaweza kuona mwanadamu amepewa dunia, hajapewa mbingu. Na ndio maana hata alipoumbiwa ameumbiwa hapa. Brothers and sisters, tufunguke akili. Tutumie tu hata akili za ubwabwa na maharage tuweze kuelewa vitu kama hivi. Lakini ukisoma hapa Ayubu 42:2 anasema ninajua kuwa mnaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaweza kuzuilika. Sasa pamoja Adamu aliupoteza ufalme wa Yahweh Elohim hapa duniani na kuuza ili koloni, hata shetani akaanza kulitawala, lakini bado hiyo haimfanyi mzee wa mbinguni kuwachukua watoto wake kwenda akakaa nao mbinguni, kwa sababu ni kosa kisheria. Nitafafanua hapo. Kwa sababu akiwachukua akiwapeleka kule, manake shetani kamshinda mpaka anaomba poa na watoa watoto wake. Tusimdharau mzee. Nyie msifikiri mzee wa mbinguni ni Athumani. Mzee makusudi yake hazuliki. Kusudi lake lilikuwa mbingu na dunia. Na ndio maana anasema nitafanya mbingu na dunia mpya, ili kumdhihirisha shetani kwamba ninaweza, kusudi langu halizuiliki. Unapofundisha fundisho kwamba wanadamu watachukuliwa kwenda kule, manake unampa shetani kichwa kama amemsumbua mzee mpaka ameomba poa, ameamua kuharibu mpango wake. Hebu tusizalilishe. Naomba kama msiwe walimu wengi, ipo hukumu. Nyinyi wale watu wa dini, madhehebu hao lingi, hebu kaeni kimya tuwafundishe elimu ya ufalme iweze kuwasaidia. Tusiwe walimu wengi, ipo hukumu, utakuja kuhukumiwa. Ni nzuri watu wakaijua kweli, wakatulia kwanza, wakaacha kufundisha, tuwafundishe kwanza elimu sahihi ya ufalme. Umeona? Na ndio maana unaona Isaya 45:18 anasema hivi, kwa kuwa hili ndilo asemalo Yahweh, ye aliyeumba mbingu ndiye Elohim, ye aliyeifanya dunia na akaiumba, yeye ndiye aliyeiumba, hakuiumba ili iwe tupu. Unaona, ameumba dunia ili isiwe tupu. Anasema hakuiumba dunia ili iwe tupu, bali aliumba ikaliwe na watu. Dunia imeumbwa ili ikaliwe na watu. Akasema mimi ni Yahweh wala hakuna mwingine. Unaweza kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo unaweza kuona mpango wa mzee wa mbinguni ni watoto wake watawale duniani kama koloni lao, yeye atawale makao makuu kule mbinguni. Sasa uthibitisho, wanadamu watoto wa Yahweh Elohim hawatakaa mbinguni milele. Saizi kwa sababu Adamu aliupoteza mpango, Adamu aliuharibu mpango kwa sehemu, maanake ni kwamba ndio maana akaruhusu mauti. Maanake ni kwamba ili sisi tunapolala saizi tunakwenda kule kwa ajili ya kukaa sehemu maalum kwa ajili ya kusubiria ratiba ikamilike. Baada ya ratiba hii itakuja Alpazo, tutaenda kwenye harusi mwana kondoo, alafu baadaye tutakuja kutawala duniani. Kwa hiyo kule hatukai milele, wanaolala wote hawakai kule milele. Hiyo haipo hivyo.
Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa nikuthibitishie, uthibitisho wa kwanza, kuumbwa kwa dunia mpya ili mwanadamu atawale milele ni uthibitisho kwamba baba hawezi kukaa na mtoto kule mbinguni kama watawala wote wawili, kwa sababu kisheria ni kwamba baba akiwa mfalme na mtoto mfalme hawezi kukaa kwenye koloni moja, kwa sababu hakunaga wafalme baba na mtoto wanakaa kwenye moja. Ni kosa kisheria kwa nchi za kifalme. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 21:5 inasema, naye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha kifalme akasema, tazama nafanya mambo yote kuwa mapya. Unaona, anataka kuumba kila kitu kuwa kipya. Anasema sikiliza mfalme Yesu anachosema hapa. Anasema katika Mathayo 24:35 anasema mbingu na dunia zitapita. Unaweza kuona hizi mbingu na dunia zitakuja kutoeshwa. Sasa mbingu itatoeshwa kwa sababu gani? Itapotezwa kwa sababu imeleta kumbukumbu mbaya. Kwa mara ya kwanza Lucifer alishafanya vurugu kule ya vita. Kumbukumbu kule imekuwa mbaya kwa sababu kule Lucifer alishafanya vita, kwa hiyo inaleta kumbukumbu mbaya. Lakini pia kumehifadhiwa vitabu vya hukumu kule ambavyo vitakuja kuhukumu wanadamu wote ambao walio sio watoto. Kwa bado imeleta rekodi mbaya. Kwa hiyo ataibomoa ile mbingu na kuleta mbingu mpya na kutengeneza brand new heaven. Lakini atakuja kubomoa hii dunia na kuipiga, ataitoesha hii dunia na kuleta dunia mpya, kwa sababu dunia Adamu alipoteza ufalme, imeleta kumbukumbu mbaya, mauaji, kupoteza ufalme. Kwa hiyo bado anataka kufanya kila kitu kipya. Kwa hiyo unaona hizi zote mbingu inaleta kumbukumbu, ina kumbukumbu mbaya na dunia, ndio maana anafanya kila kitu kipya. Ndio maana mbingu na dunia zitapita, hizi zitakuja mpya. Umeona? Bwana Yesu anasema iko kitu cha msingi sana. Lakini Petro naye alipata ufunuo, anasema katika waraka wa pili wa Petro 3:10-13 anasema hivi, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Anasema ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu, na vitu vya asili vitateketezwa kwa moto, nayo dunia na kila kitu kilichomo ndani yake kitaunguzwa. Unaona, mbingu ile itateketezwa kwa gesi nzito za acetylene, gesi za kila namna zitabomolewa na dunia itakuja kufumuliwa. Unaweza kuona. Anasema hivi, kwa kuwa vitu vyote vitayeyuka hivyo, ninyi je, nasema hivi, imewapasa kuwa watu wa namna gani? Inawapasa kuishi maisha matakatifu na ya kumhofu Elohim. 12 anasema hivi, mkingojea na kuhimiza kuja kwa hiyo siku ya Elohim. Unaona, hiyo siku kuja ni muhimu sana kuhimiza. Anayehimiza ile siku ni sisi, sio mzee mwenyewe, kwa sababu sisi ndo tunategemea kukamilisha injili ya ufalme. Tunapoihubiri ndio tunafanya ile kufanya faster yale mambo kutokea. Anasema hivi, ambayo siku hiyo mbingu zitachoma moto na kutoweka na vitu vya asili vitayeyuka kwa moto. Lazima tuimize ili tupate brand new earth, tupate brand new mpya, dunia mpya. Anasema 13, anasema lakini kufuatana na ahadi yake, toleo la ufalme, lakini kufuatana na ahadi yake, anasema according to his promise. Anasema sisi tunasubiria kwa furaha kubwa mbingu mpya na dunia mpya. Wametumia neno new heavens, new heavens, mbingu zaidi ya moja, na new earth, dunia moja, mbingu mpya na dunia moja. Biblia za Kiswahili wametumia neno chama cha wametumia neno wengine wametumia neno nchi, hakuna, sio nchi, wametumia neno earth, dunia, Haaretz ni dunia mpya. Anasema ambayo ndani ya dunia hiyo kutakuwa na haki kamilifu. Haki manake watu watatembea na kanuni za ufalme kwa asili bila hata kushurutishwa, bila hata kujifunza. Unaweza kuona kitu kama hiko. Anasema kwa kulingana na ahadi yake tunasubiria dunia mpya, brothers and sisters. Tutakaa kwenye dunia mpya milele, sio kule ni kwa sababu huzijui protokali za nchi za kifalme. Lakini Daudi ana taarifa juu ya, alipewa pia taarifa juu ya dunia mpya. Zaburi ya 102 25 27 anasema huko mwanzo uliweka msingi wa dunia. Anasema na mbingu ni kazi ya mikono yako. Anasema hivi vitatoweka, vitachakaa kama vazi, utavibadilisha kama nguo, navyo vitaondoshwa. Lakini wewe, unaona, anasema utavibadilisha kama nguo, maanake itaondolewa mbingu na dunia ya zamani, italetwa mbingu na dunia mpya. Unaweza kuona vitu viko simple, havihitaji nguvu. Hivi vinahitaji tu hekima tu ya ubwabwa na maharage, wala hutumii nguvu. Ndio maana ukiwa kwenye dini utafungwa akili, utafunikwa, huwezi kuelewa siri hizi. Lakini Nabii Isaya naye pia alipewa taarifa juu ya dunia mpya na mbingu mpya. Isaya 65:17 inasema, Kiingereza anasema hivi, New American Standard Bible anasema hivi, for behold, anasema natazama, I create new heavens. Tazama, ninaumba mbingu zaidi ya moja. New heavens, sio heaven, new heavens, yani mbingu zaidi ya moja, yani zile zile kama za Mwanzo 3, nitaumba mfumo ule ule. Anasema and a new earth, na dunia moja, vile vile mfumo kama wa kwanza. Anataka kurudisha mfumo ule mpya ili kusudi lake lisizuilike. Anasema and the former things shall not be remembered or come into mind. Anasema vitu vya zamani havitarudi tena kwenye ufahamu, maanake kila kumbukumbu yote itafutwa. Toleo la Ufalme linasema Isaya 65:17, anasema tazama, anasema hivi, tazama, ninaumba mbingu mpya na dunia mpya. Anasema mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayatakuwepo kwenye kumbukumbu akilini tena. Unaweza kuona mzee alivyo mwaminifu. Hatutakumbuka Adamu alivyopoteza ufalme, Lucifer alivyoweza kuleta vurugu. Tutakuwa na mindset mpya ndani ya brand new earth na brand new heaven kwa ajili ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa mfumo ni ule ule, itakuwa mbingu tatu dunia moja kama ilivyo sasa hivi. Kwa hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa, kama vile ilivyo Mwanzo 1:1 inavyosema. Anasema Kiingereza anasema in the beginning God created the heavens and new earth. Kiebrania anasema Bereshit, Mwanzo 1:1, Bereshit bara Elohim et Hashamayim vet haaretz. Anasema Hashamayim ni mbingu zaidi ya moja, vet haaretz na dunia moja. Unaanza mfumo ni ule ule utakuwepo na urudia. Kwa hilo ni jambo la msingi la kuelewa. Lakini Isaya pia anazungumza kitu cha msingi sana katika Isaya 66:22 anasema hivi, kama vile mbingu mpya na dunia mpya nitakazoziumba zitakavyodumu mbele yangu. Unaona hizo zitakaa milele, zitadumu. Mbingu mpya dunia, anasema zitadumu, hazitaharibiwa. Ila hizi zitabomoka, lakini zile atakazoziumba zitadumu. Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kitu kama hiko. Lakini Yohana pia aliona mbingu mpya na dunia mpya. Ukisoma Ufunuo ile 21:1 anasema kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya, toleo la ufalme. Nikaona, I saw new heavens, unaona, and new earth. Mbingu mpya anamaanisha ile makao makuu. Ukiona ametumia new heaven, hajatumia heavens mwingi, ujue anamaanisha makao makuu, ile ya tatu. Akisema heavens maana yake anamaanisha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lazima kuelewa kitu kama hiko. Ile ya tatu ndio makao yake yalipo pale. Hizi nyingine ya kwanza na pili imetumika kwa ajili ya kutenga na dunia. Hilo ni jambo la msingi. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na new, sio nchi mpya, new heaven. Wametumia Kiingereza, wametafsiri vizuri, Kiswahili ndio wameharibu kabisa. Anasema maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapata kuwepo na bahari tena katika dunia. Manake mpango alichofanya ni kwamba kwenye hii dunia mpya hakutakuwa na bahari. Nitaifafanua, ni elimu pana. Kwa nini bahari isiwepo? Naomba nitaifafanua huko mbeleni. Ni elimu tamu sana. Ni sisi raia ufalme tulio na siri za ufalme ndio tunaweza kudadavua vitu hivi, lakini watu wa dini na elimu za kidini za theolojia haziwezi kukupa ukweli wote. Naomba endelea kutega sikio kutufuatilia. Warumi, kwa unaweza kuona inathibitisha kabisa kwamba tutakuwa na dunia mpya, tutakaa duniani milele na mzee atakaa, itakuwa kama mwanzo. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwamba tutakwenda kukaa mbinguni milele haelewi protokali za kiufalme. Sasa kwa hiyo na uthibitisho wa kwanza kwamba tutakuwa na dunia mpya na mbingu itakuwa mpya kwa ajili ya Baba yetu wa mbinguni vile vile. Lakini cha pili, sifa ya mfalme wa mbinguni kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana inapatikana mpaka kuwepo na mtengano kati ya baba na watoto. Na hii ndiyo protokali muhimu sana. Kwenye nchi za kifalme kuna option moja ya sheria, baba anapokuwa mfalme na anataka mtoto wake awe mfalme kwa wakati huo yeye akiwa hai, ipo sheria moja ambayo nitaelezea. Lakini mara zote wafalme huwa wanakuwa na watoto kwa ajili ya kuendeleza ufalme. Wanaoendelezaje? Baba anakuwa mtawala, alafu mtoto, baba akifa mtoto ndio anarithi kuwa mfalme. Sasa sisi baba yetu wa mbinguni hawezi kufa. Kwa hiyo sisi hatuendelee kukua watoto wakati wote, manake ikabidi kuna option moja kwenye nchi za kifalme, hata nchi za dunia za kifalme zinafanya hivyo. Yaani kama baba anataka mtoto wake atawale akiwa mfalme akiwa hai, anatakiwa amtafutie koloni nje ya ufalme wake. Alifanya hivyo mfalme wa Portugal, naye mtoto wake alikuwa anataka kuwa mfalme babake akiwa hai. Akamwambia baba, na mimi nataka kuwa mfalme. Sasa dad, I want to be a king. Akamwambia no, you can't be a king while I'm alive. Akalia mtoto anamsumbua babake mfalme wa Portugal. Mfalme wa Portugal ikabidi atume wapelelezi kuja kutafuta makoloni nani Brazil wapi, ndio mtoto akaja kutawala overseas colonies, kwenye makoloni huku, yeye ili aitwe mfalme wa wafalme, kwa sababu hawezi mtoto na baba kutawala nchi moja.
Akikaa na baba anakuwa mtoto wa mfalme, ila akitoka nje ya koloni akatafuta nchi nyingine anakuwa mfalme. Kwa ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ipo sheria moja ya wafalme ambao wanataka watoto wao watawale baba akiwa hai, na baba yetu hawezi kufa mbinguni. Kwa alichofanya akatutafutia koloni nje ya nchi yake ili sisi tuwe wafalme, yeye awe na nchi mama kama mfalme wa wafalme. Siku tutakapokaa na baba mbinguni milele, maanake lile jina la mfalme wa wafalme litakufa, na hii sifa ni jina haliwezi kuondoka maisha yake yote. Ndio maana msipotoshe, jifunzeni protokali za nchi za kifalme, mtaelewa essence. Ndio maana baba mapema alitutengea dunia ili tutawale dunia, yeye atawale mbinguni, na mfumo utakuwa vile vile. Sisi hatutakiwi kutawala pamoja na baba, kwa sababu kwa protokali za kinchi hazipo. Baba na mtoto hawagi watawala katika eneo moja, hawawi wafalme. Hiyo kitu haitakiwi. Kwa hiyo ndio maana ni lazima hii kitu I maintain vile vile kama mwanzo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona Ufunuo 19:16 inasema kwenye vazi lake na paja lake liliandikwa jina hili, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Unaweza kumwona Yesu ameandikwa kwenye nani? Kwenye vazi lake, lakini wametumia neno kwenye thigh, hii paja, sio paja, thigh. Ameandikwa jina, maana ile jina alifutiki, mfalme wa wafalme. Maana na ili aitwe mfalme wa wafalme lazima kuwepo na nchi ya watoto wake ili aitwe mfalme wa wafalme ambao ni watoto wake. Kwa hilo jina haliwezi kuondoka maisha yake yote, ni muhimu sana. Kwa hilo ni jambo la msingi. Lakini pia kuna sherehe ilifanyika miaka 2000 iliyopita. Hii sherehe ni story ndefu, nitaifafanua vizuri. Watu wa dini hawaelewi na wana theolojia, lakini nitaifafanua. Kulifanyika sherehe baada ya mfalme Yesu kulipa gharama ya kosa la uhaini na akapaa. Kulifanyika kule sherehe makao makuu ya kusimikwa rasmi mamlaka ya kiufalme hapa duniani na kukabidhiwa rasmi. Hii sherehe nitaifafanua maana ni ndefu, tutapoteza muda. Lakini kuna wimbo mmoja mpya uliimbwa kule katika hiyo sherehe, na mmoja aliyetuwakilisha, alitakiwa awakilishe ni mwanadamu mmoja, Yohana, alikwenda kutuwakilisha kule katika hiyo sherehe. Ilikuwa ni sherehe, nitakufundisha protocol zilizotumika, namna sherehe walivyofungua ya kifalme. Kwa hiyo utaona jinsi ilivyokuwa. Ipo katika Ufunuo 5:9-10. Kwenye Biblia za Kiswahili wamepotosha, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza wameitafsiri vizuri pamoja na ili toleo la ufalme. Inasema hivi, Ufunuo 9:10 inasema, na waliimba wimbo mpya. Unaweza kuona they and they sang, waliimba, sio they sing, sio wanaimba wimbo mpya. Hapana, sio mpaka sasa hivi wanaimba, waliimba kipindi kile, they sang, waliimba miaka 2000 iliyopita. They sang, past tense, they sang a new song. Sasa Biblia za Kiswahili wamesema wanaimba wimbo mpya kana kwamba kila siku, sio kwamba, sio kweli. Waliimba, they sang new song. Huo wimbo uliimbwa miaka 2000 kwenye ile sherehe. Anasema hivi, na waliimba wimbo mpya wakisema, umestahili wewe kuchukua kile kitabu na kufungua zile muhuri, zile seal, zile rakiri. Anasema kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako uliwalipia gharama watu kwa ajili ya Elohim kutoka kila kabila na lugha na watu wa taifa. Umeona, anasema na ukawafanya kuwa ufalme, sio ukawafanya kuwa Ukristo au dini, ukawafanya kuwa walokole, ukawafanya kuwa dini fulani, ukawafanya kuwa ufalme, wakafanywa kuwa kingdom. Brothers and sisters, fungua macho, open your mind. Wakafanywa kuwa ufalme, kingdom. Hii ni government, brothers and sisters. Anasema hivi, na makuhani kwa Elohim. Unaona neno kuhani kwa Elohim, neno kuhani ni nuna, neno hili kwa asili ni lugha ya Kiebrania, maana yake Kohen. Koheni ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. Kuhani sio wachungaji, sio viongozi wa kidini, mapriest. Kuhani ni neno linalotumika kwenye nchi za kisiasa. Nchi zote za samahani, zinatumika kwenye nchi za kifalme. Nchi zote za kifalme kuna makuhani. Ndio maana ukiangalia filamu za Kinigeria zile za machifu, unaona kuna kuwa na kuhani, kuna kuwa na priest. Kwa sababu lazima awepo kuhani anayemwakilisha mfalme asiyeonekana, ambaye ndio yale mamiungu. Kwa hiyo kuhani ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. Ndio maana Melkizedeki aliitwa kuhani kwa sababu alimwakilisha mfalme asiyeonekana wa Yahweh Elohim. Na ndio Ibrahimu alimpelekea sehemu ya 10, alimpelekea mfalme anayemwakilisha mfalme wa mbinguni. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo wakafanya kuwa ufalme, lakini hao wafalme wanaishi kwenye serikali ya kifalme, lakini wao watakuwa ni makuhani kwa Elohim. Unaweza kuona makuhani tu, unakuwa koheni kwa, yani manake unawakilisha mfalme fulani asiyeonekana. Wewe ni mfalme lakini unamwakilisha. Ndio maana unaposema neno kuhani, manake unamaanisha huyu ni mfalme.
Kuhani ni mfalme yoyote yule anayemwakilisha mfalme asionekana. Anasema na mwisho ametumia neno na watatawala duniani. Unaweza kosa they shall reign on earth. Wametumia neno they shall. Kwa Kiingereza kutumia neno they na shall huwa haziendi, lakini hiyo ni kisheria. Ukisema they maana yake ni must, ni emphasis, ni lugha ya kisheria. They shall reign, watatawala duniani. Unaweza kuona, unaona? Kwa ile sherehe inatambua kabisa walivyofanya hao. Walikuwa wanasema maneno, wanaimba kwenye wimbo wakasema wanadamu hao ufalme watatawala duniani, sio watatawala kule. Sasa wao kwenye Biblia za Kiswahili nyingine wamesema wanatawala dunia, watatawala. Manake baada ya ile sherehe ile, baada ya mfalme Yesu, baada ya sherehe, manake tutaingia ile sherehe ishe, kuanzia pale tutaendelea kutawala mpaka sasa hivi na ile dunia mpya. Sisi tunatawala dunia. Hilo ni muhimu sana kuelewa wimbo ulioimbwa, ushahidi. Lakini ushahidi mwingine, neno Adam pia lina asili yake ni duniani. Unaposikia neno Adam inatokana na neno udongo. Neno udongo Kiebrania inaitwa Adama. Kwa hiyo neno Adama ni udongo. Kwa hiyo ndio maana mwanadamu akatengenezwa ili umbo, mwili unaitwa basal Kiebrania. Ili basal, umbo ila udongo, basal ndio linaitwa linatokana na neno udongo Adama. Kwa hiyo ndio maana linaitwa Adam. Ndio maana Adam ni mwili basal, lakini ndani mwako ni nefesh hai, nafsi hai, ni watoto kwa watoto wote wa Elohim, ni jamii ya Elohim. Umezaliwa kutoka kule, ni copyright ya baba yako wa mbinguni. Kwa hiyo umevaa kwenye mwili unaitwa Adam, unatokana na neno Adam. Sasa sisi kwa asili hii ni nature yetu na hatuwezi kuiacha nature ya mwili. Ukishachukua hii nature haitoki maisha yako yote. Ndio maana Bwana Yesu peke yake ndio alikuja kuchukua, alipovaa mwili, ile asili ya mwili haiondoki, asili huwa haiondoki. Ndio maana hata alipopaa alipaa na mwili, ila Baba hana mwili wala Roho Mtakatifu. Bwana Yesu peke yake, kwa sababu ukivaa asili huwezi kuiondoa. Ndio maana hata alipopaa alipaa na huu mwili kabisa. Na sisi huu mwili hauwezi kutoka. Yaani tukitoka lazima tupewe mwili mwingine mpya wa utukufu, maana hatuwezi kuacha kwa sababu ndio asili yetu. Na sisi tulidesigniwa kuoperate, kufanya kazi kwenye nchi inayoonekana, kwenye physical world. Sisi hatujadesigniwa kufanya kazi kwa nafsi ya ndani, tulidesigniwa kufanya kazi kwenye mwili. Na ndio maana ukimchukua mwanadamu yoyote ukimpeleka kwenye ulimwengu nje ya mwili hana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana wengi mkikaa kwenye ndoto huwa mnashambuliwa na mnashindwa kudhibiti vitu kwenye ndoto, kwa sababu unakuwa kwenye ulimwengu ambao huwezi. Unatamani urudi kwenye mwili kwa sababu ndio eneo lako la mamlaka. Na ndio maana hata mimi nikifa leo saizi nakuwa sina power ya kufanya chochote. Yaani nakuwa naongozwa, naenda makao makuu kule na malaika, natulia tusubirie wakati. Ila nikivaa mwili ndio nakuwa na uwezo wa kufanya jambo. Ndivyo ilivyo. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Ni protocol na ni kanuni, ni natural law, ni kitu cha muhimu. Mwanadamu hawezi cooperate. Ndio maana wewe ukienda kule mbinguni au ukilala saizi, hata kufagia uwezi, ile mbingu imetengenezwa kwa ustadi na weledi wa juu wa wenye nguvu watatu, wenye nguvu watatu. Kule hata kufagia uwezi. Ile mbingu imeratibiwa kwa ustadi mkuu. Huwezi ukafanya chochote kule, kwa sababu kule kila kitu kimeprogrammed na hawa wenye nguvu watawala, wenye uwezo na hekima ya juu. Yaani hata kushika fagia uwezi kule, unatulia tu, unasubiria utimilifu wa nyakati ili uletewe eneo lako la kiutawala, ili uende kuendelea na kile ulichokusudiwa. Ndio maana usije ukadanganyika, wanasema tutaimba mbinguni milele. Hakunaga lugha kama iko. Ni kwa sababu hawaelewi hizi nyimbo zitaimbwa wapi na kipindi gani na kipindi. Nitafafanua mbeleni, nitaendelea kufafanua. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ndio maana saizi waliopo wengi wanasema wamelala, hawafanyi kwa sababu hana uwezo. Sisi nje ya mwili hatuna power. Ndio maana tukiwa kwenye mwili, hata mwanadamu ambaye hana power dhidi ya nguvu za giza, yaani mapepo yatamsumbua akilala usingizi, akimkiza, akirudi kwenye mwili hayamwezi tena, kwa sababu amerudi kwenye eneo lake la kimamlaka. Ndio inavyokuwa. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana sisi ni lazima tukae kwenye physical world, kwenye dunia inayoonekana, ndio tunaweza kufunction vizuri. Hilo usisahau. Lakini uthibitisho wa tano, mwanadamu hajaumbwa kuoperate kwenye mfumo wa saa unaitwa eternal clock, saa ya umilele. Mbingu kule inaoperate kwa saa ya umilele. Kule hakunaga usiku na mchana. Kule hakunaga kusema saa hii saa 5 saa kule wanaishi kwenye mfumo unaitwa eternal clock and chronometer, eternal clock and calendar, kalenda ya umilele. Manake kila kitu kikifanyika kinakuwa kimefanyika katika umilele. Kwa hiyo kule kitu kikifanyika kinafanyika hapo hapo. Yaani kama kitu fulani kikifanyika kinafanyika hapo hapo. Yaani vitu vyote. Ndio maana unasikia mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maana ni kwamba Programu ya Bwana Yesu kufa ilikuwa kule mbinguni, walifanya kule mbinguni ndio wakaleta kwenye saa ya majira na nyakati, ndio ikaja kufanyika miaka 2000 iliyopita. Lakini ilishafanyika kule ndio wakaleta kwenye ulimwengu wa mwili ili lifanyike. Lakini ni kitu walishamaliza programu zote za kidunia zilizopangwa, walishamaliza kule mbinguni kila kitu. Huku tunaletewa tu vile zile sehemu zetu za zitimie kwa nyakati hizi. Yaani jambo likipangwa mbinguni katika umilele, likiletwa kwenye dunia huwa linachukua muda mrefu sana, kwa sababu umilele ni muda usio na mwisho. Sasa likiletwa huku linachukua muda. Ndio maana hata wewe mwenyewe unaweza ukazaliwa ukachukua muda mrefu ukakua, vitu haviendi mpaka bado unaona kusudi lako vitu ndio vinakuwa, kwa sababu hivi vitu vilipangwa kwenye vitu vyonge vya dunia vilipangwa kwenye saa milele vikaletwa kwenye dunia. Ndio maana vinachukua duniani, vinachukua muda mrefu kutokea. Bwana Yesu amezaliwa miaka 33 na nusu ndo anakuja kulipa gharama, inatokea. Unaona kwa nini asingeweza kuzaliwa hapo hapo akafanya vitu? Kwa sababu kila kitu kiliprogramiwa kule mbinguni, kilipoprogramiwa kule mbinguni katika saa milele, kikiletwa duniani kinakuja kwenye saa ya majira na nyakati. Kwa hiyo sana majira na nyakati ni saa ambayo unaweza ukabadilisha. Dunia ina operate kwa seasonal. Seasonal maana yake ni kitu kinachobadilika. Ndio maana mfumo saa za kidunia ni siku ambazo zinabadilika. Leo mambo hayaende hivi, kesho yatakuwa hivi. Na mfumo huu ulidesainiwa maalum kwa ajili ya kumpendelea mtoto wa Yahweh duniani, ili lolote likitokea anaweza likarekebishwa. Na ndio maana Adamu alipopoteza ufalme, babake, hii mfumo wa muda wa saa za majira na nyakati zilimpa uwezo wa kumrekebishia tatizo lake na akarejeshiwa ufalme tena akalipiwa gharama. Lakini mtu yote akikosea mbinguni amekosea milele. Ndio maana Lucifer ilikuwa hakuna namna ya kumsaidia, kwa sababu alikosea kwenye saa ya umilele, ambao ukikosea unakosea milele. Lakini kwenye saa ya seasonal and time clock, maana saa ya majira nyakati yenyewe, jambo likiwa hivi linaweza likachange, kwa sababu kuna kulala, kuamka, jua linana. Kwa hiyo ndio maana ni mfumo kwetu sisi ni muhimu sana. Sisi tukikaa kule mbinguni tukikosea tumekosea milele. Mzee alituangalia mapema, na ndio maana alitupendelea kukaa kwenye saa hii. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kukaa kwenye mfumo wa saa za kidunia, kwa sababu ni muhimu na ndio tuliodesigniwa mzee alitupendelea mapema kutuweka kwenye misingi ya saa kama hizi. Mbingu ina operate kwa eternal clock, saa ya milele. Yaani ukifanya kitu umekifanya milele, hakibadiliki. Lakini duniani ukifanya kitu kinaweza kuwa kikabadilishwa. Ndio maana unaanza leo unaweza ukarekebisha mambo mengi. Leo umefanya hivi, kesho unaweza kikageuka. You can change, vitu vinaenda kwa season. Hilo ni muhimu. Kwa hiyo ndio maana usije ukadanganyika kwamba utakaa kwenye saa milele. Hiyo haipo, protokali hazipo. Hilo ni jambo la msingi la kuelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa kuna tafsiri potofu kama nilivyokuambia, wengi wanatafsiri katika Yohana 14:2-3 kwamba katika anakwenda kuandalia mahali ili nilipo na nyinyi mwepo, kwa maana mnakwenda kuishi mbinguni. Tafsiri yake sio niliyoeleza ile mwanzo, nilivyoeleza mwanzo kabisa kwamba ile ni tamaduni harusi za Waisraeli za kale ndio zinazotoa tafsiri ya hili neno kwamba anakwenda kutuandalia sehemu inaitwa Shofal kwa ajili ya harusi mwanakondoo. Kwenye harusi lazima umwandalie mke wako. Wayahudi wengi lazima ukienda kwa baba unaenda kuandaa shofal ili ukija uwe naye kwa ajili ya kufanya mahusiano, kwa sababu huyu mtu mnakuwa mjakaa amjuani, yani mmekaa kwa mbali mbali, kwa mnakaa pamoja kwenye shofal mahali, kwa mnaanza kuongea, unamuimbia mashairi. Ndio hasa kilichokusudiwa. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumzia baadhi ya harusi ya mwanakondoo katika Yohana 14:2-3. Nafikiri nimeifafanua nilipoanza tu pale, nafikiri nimeifafanua kwa upana sana. Lakini pia yako maandiko ambayo watu wanayapotosha katika mojawapo ni yale Mathayo 24 kwamba anasema kuingia katika ufalme. Neno kuingia, limetumika neno eiseleuthai. Kuingia Kigreek manake ni sio kuingia kwa maana kuenter, kwa maana ya kwenda somewhere. Kuingia wametumia neno ku-experience, ni lugha ya picha. Ku-experience Kigreek wametumia neno eiseleuthai. Manake kwa mfano ukiwa nje ya Tanzania, sawa, yani unataka sasa kuishi maisha ya Tanzania. Sasa ukapata unasema sasa niko Tanzania, sasa niko sehemu fulani. Maana yake nimeingia, sio umeingia kwa maana huko eneo, unaishi mazingira, unaishi eneo fulani ukiwa popote pale. Kwa hiyo kuingia kwenye ufalme maana yake haimaanishi kwenda mbinguni, au labda kwenda somewhere. Maana yake una experience ukiwa right there you are. Ila una experience, ni lugha ya picha. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni kama vile sio hata wengine, ni tafsiri nyingine anasema atauishi ufalme. Ndio maana sisi tuko duniani lakini tunaishi duniani tukiwa mbinguni. Maanake miongozo, taratibu, serikali zote zinatuongoza, tunaishi duniani tukiwa mbinguni. Ndio maana kipindi cha utawala wa Mwingereza Watu walikuwa Tanzania wakati Uingereza inatawala Tanzania, watu wako Tanzania lakini wanaishi kana kwamba wako Uingereza, tamaduni, culture, wanaendesha gari upande fulani, chai wanakunywa, mavazi ya Mwingereza, yani wanaishi wako kama, yani ile culture inahamishwa kutoka makao makuu inapelekwa, maanake unaishi nchi fulani kwenye nchi nyingine, yani unaishi kwa sababu ile lote ni eneo la ile nchi. Uingereza ilipotawala Tanzania, maanake ile yote ilikuwa inaitwa yote inaitwa Uingereza mpaka Tanzania. Linaitwa Uingereza kwa sababu ndio koloni lote. Unaposema mbinguni tangu zamani haimaanishi kule tu mbinguni. Unaposema ufalme wa mbinguni haimaanishi kule. Ufalme wa mbinguni inamaanisha mbingu ya tatu alipo makao makuu, mbingu ya pili ambapo hakuna kitu, mbingu ya kwanza mpaka dunia zote hizi tunaita ni ufalme wa mbinguni, mpaka dunia ni ufalme wa mbinguni. Manake ile government inatokea kule inaendesha dunia. Ndio maana unaitwa, tupo duniani lakini unaitwa ufalme wa mbinguni kwa sababu kinachoendesha ni serikali ya mbinguni, tuko duniani. Ndio maana Bwana Yesu akasema ufalme wako uje, wakati anakuja kurejesha anasema ndipo mapenzi matakwa. Sasa mapenzi matakwa maana ni mipango, ndipo mipango inakuja inatenda kazi duniani, na mipango ikitenda duniani maana ndio dunia inakuwa kama mbinguni. Unaona, kacha ya mbinguni inarudi duniani. Maana ni kwamba hakutakuwa na uchawi na chochote kile, kwa sababu ili dunia iwe kama mbinguni mpaka mipango ya ufalme ije hapa, na mipango ya ufalme inatimizwa kwa kutumia ufalme, sio dini na madhehebu. Ufalme ndio, yani matakwa ya mfalme yanatenda kazi katika ufalme, hayatendi kazi kwenye dini na madhehebu, yanatenda kazi kwenye ufalme, kwa sababu mfalme yeye ni mtawala wa kiserikali. Kwa hiyo serikali anayetumia kufanya kazi zake ni serikali ya kifalme. Tusipofundisha elimu ya ufalme, matakwa yake hayawezi kudhihirika. Ndio maana leo tumeteuliwa tunafundisha habari za ufalme. Hiyo ni muhimu sana kuielewa, itakusaidia sana na ni jambo la msingi sana. Tumebakiza dakika 3, asema dakika 7 ili kuweza kumalizia kipindi chetu. Na ni muhimu sana kuelewa haya mambo kwa sababu yatakusaidia sana kuweza kukujenga. Na unahitaji sana ufafanuzi wa hii katiba ya ufalme. Katiba inasema msiwe walimu wengi. Duniani wameibuka dini na madhehebu tangia zimekuja, lakini pia na walimu wengi wameibuka siku hizi, kila mtu anakuwa tu mchungaji, mwingine anakuwa tu. Nataka niwaambie msiwe walimu wengi. Na watangazia wote, kaeni pembeni, mkae mtusikilize kwanza. Tuko pamoja mpaka hapo? Mkae mtusikilize, tuwafundishe hii katiba, tuwafafanulie ili muweze kupata maisha. Hilo ni jambo la msingi sana, la sivyo mtapata hukumu kubwa sana kama hamtaelewa vizuri. Ni jambo la msingi sana. Nimetoa uthibitisho mpana hapa kwamba mwanadamu hatakaa mbinguni milele. Saizi ni kwa sababu Adamu alipopoteza ufalme, ndio maana unaona sasa tunapo akaiamsha ile mauti, askari anaitwa Maveth, mauti. Ndio maana tunapolala tunakwenda makao makuu, tunatulia kwa muda tukisubiri, hatuna tunachofanya, tunatulia kwa sababu hatuwezi kuoperate maeneo kama yale mpaka tuwe na mwili katika eneo letu la physical world. Kwa hiyo ratiba ile ndio inatufanya tufanye vitu sasa. Tutakuja kupata dunia mpya. Iko ratiba nitaifafanua kwenye episode zinazofuata. Ratiba baada ya injili ya ufalme, kitakachofuata ni nini? Baada ya injili ya ufalme kudhihirisha dunia nzima, itafuata Halpazo. Wengi wametafsiri kama unyakuo. Nitakwambia kwa context ya ufalme Halpazo ililenga nini. Ile watoto wakichukuliwa wale eklesia wanakwenda kwenye harusi ya mwanakondoo miaka 7. Baada ya harusi ya mwanakondoo miaka 7, Bwana Mfalme Yesu atashuka nao kwa ajili ya kutawala miaka 1000. Kabla hajashuka kutakuwa na vita vinaitwa vita vya Armageddon, vitapigwana kwenye bonde la Megido kule Israeli. Umeona? Na shetani atakamata, atafungwa kwenye bottomless pit, lakini nabii wa uongo na mpinga Kristo watatupwa katika ziwa la moto kwa mara ya kwanza. Ziwa la moto sasa hivi halina mtu, kule ndio kwenye destination ya adhabu yote, watafungwa kwenye gereza la milele. Hawa nabii wa uongo na mpinga Kristo, ila shetani hatatupwa kule, yeye atatupwa kwenye bottomless pit. Shimo lisilo la mwisho, yani anafungwa alafu afiki chini, shimo halina mwisho, yani anashuka chini bila kujipanga miaka 1000. Wakati mfalme Yesu ataanzisha utawala miaka 1000, inaitwa Millennium Kingdom. Lengo la utawala miaka 1000 ni kwa ajili ya kutufundisha sisi ambao tumekaa muda mrefu nje ya ufahamu sahihi, tuliopoteza ufalme, kutufundisha darasa la vitendo miaka 1000 namna ya kuitawala dunia kabla hajatupa dunia mpya ili tusiweze kumess up. Unaweza kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo baada ya utawala miaka 1000 yule shetani ataachiwa. Akiachiwa, kwa sababu duniani itakuwa kuja dunia hii, ataenda kudanganya sehemu moja watu, inaitwa Gogu na Magogu.
Gogu na Magogu ni maeneo ya Russia. Russia imekuwa nchi ambayo haimtaki Yahweh Elohim kwa muda mrefu. Imefanywa hivyo kwa wakati, kuna wakati itakuja kutumika. Kwa hiyo wataanzisha vita vinaitwa Gogu na Magogu. Of course vita vitaanzishwa maeneo ya Ulaya Magharibi kule. Ulaya, yes, Ulaya Mashariki, Asia, nani Russia nafikiri Ulaya Mashariki, Ulaya nafikiri ipo Asia kule. Watafanya vita kupambana kwenda kule Yerusalemu, mahali ambapo tutatawala miaka 1000. Katika miaka 1000 tutakuwa na mfalme Yesu, yeye atakuwepo Yerusalemu na sisi tutagawanywa kwenye maeneo mbalimbali ya dunia, tunatawala na tufundisha. Kwa hiyo watafanya mzengwe kwa ajili ya kuja kushambulia kambi ya watakatifu, alafu moto utashuka utawatafuna. Ukishatafuna baadaye shetani anakamata anatupwa kwenye ziwa la moto watatu hao. Baadaye sasa wale waliopo kwenye selo saizi katika jehanamu ya moto watafufuliwa kwa ajili ya kupewa hukumu ya mwisho. Mfalme Yesu atawahukumu wale wote walioko kwenye jehanamu. Wanahukumiwa sio kuachiwa, wanahukumiwa kuthibitishiwa matendo yao kwa haki kwamba watakwenda ziwa la moto, kwa sababu msingi sio matendo, msingi ni asili yao haikutokana na yeye. Kwa anawapeleka kule wale wale wanaoagiza wote wanapelekwa kwenye ziwa la moto pia. Baada ya kumaliza hukumu ya mwisho kwa hukumu na kuwapeleka kule, dunia itafumuliwa, mbingu itafumuliwa, alafu mzee ataleta mbingu mpya na dunia mpya, alafu tutakaa milele katika dunia. Nimefafanua kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umekwisha, tumebakiza dakika 2. Sasa naomba usikose episode ya 20 ijayo. Kuna mambo mazito na kwenda kudadavua habari za ufalme. Lakini tafadhali vitu hivi uweze kujifunza kwa haraka haraka. Viko vitabu vya msingi vinaweza kukusaidia kuweza kujua mambo haya. Package ya vitabu 5 vya kuanzia itakusaidia, na vitabu zaidi ya 1000, lakini package ya vitabu 5 vitakusaidia sana. Naomba nipigie ili uweze kupata vitabu hivi. Lakini pia kuna katiba ya ufalme tumetafsiri kwa weledi mkubwa sana wa kimbingu, neno kwa neno, lakini tumerudisha yale maneno ya asili yaliyopotoshwa, tumeacha kama yalivyo na tumetoa ufafanuzi wake. Itakusaidia sana. Na ukitaka vyote hivi, au unaweza utapiga simu kwenye namba ifuatayo 0762 60 94 68. Naomba nirudie 0762 60 60, maana yake 60 94 68. Na mimi moja kwa moja nitapokea Dr. Godwin Gunewe, sina secretary, balozi wa ufalme, nitapokea simu yako. Na naomba kwa wale ambao wanatafuta ukweli wanipigie hao, lakini pia unaweza ukatuma maoni yote pia kwenye namba hiyo ili tuweze kujifunza pamoja kama una swali. Kwa wale ni mara ya kwanza, fuatilia mfululizo wa vipindi hivi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 19 ambayo leo sehemu ya 19. Fuatilia kwanza kabla hujaniuliza swali, kwa sababu majibu mengi yapo humo. Galamika, hata kama huna smartphone nunua ili ujifunze elimu ya maisha. Galamika upate vitu vya kukusaidia kujifunza ili uweze kupata maisha. Hilo ni jambo la msingi sana kujua. Ikiwa imebaki dakika moja, naomba tafadhali usisite kufuatilia vipindi hivi kwenye YouTube channel, lakini pia utanipigia simu namba 0 namba 62 0762 60 94 68, na moja kwa moja utauliza maswali yako na kutoa maoni yako. Asante. Ulikuwa pamoja nami Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Naomba nikutakie amani ya mfalme wangu, mfalme wetu Yesu Kristo na baba yetu itawale kila kona duniani, ili uweze kuendelea kupata elimu ya maisha ya ufalme. Naomba usikose episode inayofuata ya 20 ili uweze kupata mazito. Asante, ulikuwa nami. Naomba serikali ya mbinguni ikupe maisha ya kifalme yaliyokusudiwa sawasawa na mpango wa serikali ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.